Maneno haya niyasemayo ni roho, nayo ni nini?
Ni roho, ni uzima.
Uzima. Kwa hiyo wewe uzima wako hautegemei huo mwili. Na uzima ninayokuambia mimi hapa ambao uko nao wewe hautegemei huo mwili, unategemea haya maneno ninayokuambia.
Yeah.
Sio huo mwili. Huu mwili tutauzika tu, ila uzima wako haupo kwenye huo mwili. Uzima wako upo kwenye roho ambayo ni haya maneno ninayokuambia. Ukiyapokea haya maneno, uzima huo unao. Na hautakufa brother, ni kweli nakuhakikishia hautakufa milele. Umeshaambiwa mwili haufai kitu. Mwili haufai nini? Mwili haufai kitu.
Haufai kitu. Yeah.
Bible inasema kwenye Waebrania anasema Yesu Kristo alionja mauti kwa ajili yetu sote ili sisi tusionje mauti tena. Umeshasoma hapo?
Ndio.
Ili sisi tusionje mauti tena.
Tena. Yeah.
Sasa unaamini kwamba Yesu alionja mauti kwa ajili yako?
Yeah.
Unaamini hicho?
Ndio.
Kama unaamini Yesu alionja mauti kwa ajili yako, kwa nini uwaze kwamba unaweza kufa? Huwezi kufa, ila huu mwili unaweza kuondoka. Ila wewe huwezi kufa kwa sababu wewe sio huo mwili.
Sio huo mwili.
Waebrania 2 kuanzia kwenye 14 hapo kushuka chini, unaenda kukutana na hicho kitu.
Yeah.
Ametukomboa kwenye dhambi kwa sababu ametukomboa kutoka kwenye nguvu za nini? Za dhambi.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Ehe.
Sasa akasema hivi, nguvu ya dhambi ni nini? Ni torati. Si ndio?
Ni torati. Yeah.
Ukiwa na torati ndio kunakuwa na nini? Na dhambi.
Na dhambi. Yeah.
Sasa kama nguvu ya dhambi ni torati, maana yake yupo mwenye hiyo nguvu ambayo inaleta dhambi, ambayo mwisho wa siku inaleta mauti.
Yeah. Kamosa.
Sasa huyo mwenye nguvu ambaye analeta mauti, jina lake anaitwa Ibilisi.
Umeelewa hiyo kitu?
Kwa hiyo Ibilisi nguvu zake zilikuwa ni nini?
Yeah. Ni torati.
Halo? Nguvu za Ibilisi zilikuwa ni nini?
Yeah. Torati.
Nguvu za Ibilisi zilikuwa ni nini?
Torati.
Torati.